Najata minan nari, hakika uokokaji au hakika kuokoka kutokana na moto, mashrutatun bisalamati minashirki, kumewekewa sharti ya kusalimika kutokana na ushirikina. Kisalimika kutokana na ushirikina, basi utaokoka na moto wa Allah tabaraka wa taala. Kinyume na hivyo, hujasalimika, hauwezi ingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jisachi mwenyewe yale mahirizi ambayo unaweka kwenye draw kwa ajili ya biashara, yale mahirizi ambayo unaweka kwenye kikopo kwa ajili ya biashara, yale mahirizi ambayo umeyaweka mlangoni kwa ajili ya kinga, yale mahirizi ambayo umeweka kwenye shock up za pikipiki kwa ajili ya kuzuia ajali, yale mahirizi ambayo umeweka chini ya siti yako ya gari kwa ajili ya kuepusha kimadhi, yale mahirizi ambayo kwamba umeyaweka kwenye mkono wako ili mimba isiharibike, na mfano wa haya, huwezi kusalimika. Na hapa tulisema huko nyuma, hii hirizi inawezekana ikawa ni shirki kubwa na inawezekana ikawa ni shirki ndogo. Akiitakidi kwamba hirizi kama hirizi yenyewe ina uwezo wa jalbul manfaa, sawa, kuleta manufaa yenyewe au kuondosha madhara yenyewe, huo ni ushirikina mkubwa. Na wengi ambao tumewataja hao wanaweka matarasimu yale, wanaamini lile likishatoka analia. Na ndio maana ukienda kunyofua tu akilikuta lile halipo au akakuta halipo, basi inawezekana duka akafunga siku afanye biashara. Nikupeni mfano wa namna watu wanavyotegemea mahirizi mia chini ya mia. Mmoja katika duati ambao ni mathika niliwahi kuhadithia ya kwamba bwana mmoja hivi alikuwa amepata ajira ya udakaji wa mpira. Wanaodaka mpira wanaitwaje? Goalkeeper. Akachukuliwa na moja ya timu kubwa Tanzania hii. Yule bwana wakati ameenda huko alidanganywa na mmoja katika waganga, akashonewa hirizi, akaambiwa ukishataka kwenda kwenye mechi ya aina yoyote ni mamoja, umepangwa ama hukupangwa, umekaa golini hujakaa golini, uwe nayo hii. Ukikosa hii usiende, tangaza hata kuumwa, kwa sababu kitendo cha kuacha hii ndio kifo chako. Huyu jamaa akawa anaishi katika maisha hayo, na akiwa na ile hirizi anaenda kufanya mambo yake. Kwa akinyaka ule mpira anachukulia kwamba hirizi ndio linafanya linasababisha anyake. Sasa siku moja wakati wakiwa kambini, mechi itakuwa kesho, wenzake wakafanya nini? Wakamuibia ile hirizi kwenye begi lake, mwenye alienda kuoga, wakachukua wakaitupa chooni. Jamaa alivyorudi akatafuta hirizi, hamna. Asianze kilioni, anaanza kulia ule usiku mpaka inafika asubuhi, mpaka macho yamevimba. Kocha anakuja kwa ajili ya kuzungumza na wale wachezaji na namna ya kupanga. Yule bwana akapangwa kwamba leo wewe ndio utakuwa golini. Yule jamaa anasema, mimi bwana siwezi kwenda kwa sababu najisikia vibaya. Una nini? Na sasa hivi ni asubuhi, kama unaumwa sema tukupeleke hospitali ukapimwe. Anasema hata hospitali siwezi kwenda. Kwa nini? Anapimwa hivi hamna joto, hivi hamna joto. Sasa anapimwa kwenye moyo pale pale, moyo ndio unadunda tu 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 tu, wasiwasi. Baadaye daktari nani, kuna kuwaga na madaktari kwenye zile mipira, si ndio? Ambia daktari kocha akasema hebu kaa na huyu. Akawa anamhoji kidogo kidogo kwa upole kabisa, wewe una nini? Ndio akafunguka. Sikiliza bwana, mimi leo kuna kitu changu ambacho nachokitegemea. Kile kitu kile watu wamefanyaje? Wamekichukua, mimi sikioni. Kitu gani? Mgumu kusema. Ikabidi aseme tu kwamba kuna hirizi langu, hilo hirizi langu hilo mimi niliambiwa na mtaalamu wangu Kwamba nikiwa nalo ndo naenda kufanya kazi na nitafanya kazi vizuri. Kama sina hilo mimi siwezi kuingia. Ni hilo tu wewe. Umetafuta vizuri? Nimetafuta vizuri. Kwa hiyo yule daktari akaenda kwa kocha, akamwambia, akasema kama ni hivi basi kazi ndogo tu. Akazungumza na baadhi ya vijana, akamtuma mmoja amtafute mganga wa maeneo yale atengenezee hirizi. Ila tu alimuuliza yule daktari, kwani ilikuwa na rangi gani? Maana tunakuuliza hivi lengo tuitafute tafute humo ndani, huenda tutaiona, wewe hujatafuta vizuri. Akataja rangi yake. Basi wakatuma vijana wakaenda kule, ilikuwa na ukubwa gani? Akasema kama kutoka hapa kama hapa. Basi watu wakatengeneza kama hapa kama hapa. Ikatengenezwa kwa rangi ile ile, kitambaa kile kile chekundu. Sasa isionekane mpya, ikawekwa kama kwenye majivu hivi, kwenye madongo madongo, angalau ionekane sio kitambaa kipya. Basi wakaenda wakakitupa kule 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 ndani. Basi kocha na daktari na yule jamaa, hebu twende tukaangalia, hebu hapo ulifungua, hapa nilifunua, hujafungua vizuri. Wanaanza mbali pale, hebu fungua. Alivyoiona tukainyakua bila kuchunguza, weka mfukoni. Allahu almustaan. Weka mfukoni. Sasa kuna nini? Inakaribia saa 8, natakiwa twende uwanjani. Mbona kachangamka? Kachangamka. Na umeenda akanyaka vizuri na ilizi sola kwake. Ilizi sola kwake. Kwa hiyo unaweza kuona kama ni mastori ya udogo, lakini wallahi thumma wallahi, yani mtu kaenda kwa huyo mtaalamu anayemwita mtaalamu, alafu ile hirizi ikadondoka, aendei mambo yake. Watu wanaishi katika tabu, watu wanaishi katika shida, watu wanaishi katika matatizo, katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kuokoka na moto sharti yake asalimike na shirki.